Asante wewe ambaye unaendelea kusubscribe BETE TV, lakini pia kuwa balozi mzuri wa kuwajuza wengine wa subscribe, kuendelea kushare yale ambayo wanayapata kupitia BETE TV. Mkuu wa wilaya Mbarali Ruben Mfune leo amevikabidhi mkopo vikundi saba ambavyo vikundi saba vimepata vifaa kazi ambavyo ni pawatila tano kila moja ikiwa na thamani ya shilingi milioni 12,900,000 na kila pawatila kutengewa kiasi cha shilingi 600,000 kwa ajili ya kuwezesha huduma za awali. Kati ya pawatila hizo, mbili ni kwa ajili ya vikundi vya wanawake, mbili ni kwa ajili ya vikundi vya vijana na moja ni kwa ajili ya kikundi cha watu wenye ulemavu. Ruben Mfune baada ya kukata utepe kiashiria cha kuanza kutumiwa kwa vifaa kazi hivyo, alikuwa na haya ya kuzungumza.
Niwapongeze kwa kutimiza maelekezo ya serikali ya kuhusu utoaji wa mikopo ya 10% kwa ajili ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa kweli halmashauri yetu imekuwa ikifanya vizuri. Kwa miaka mitano zimetolewa shilingi bilioni 1.2 na sasa hivi kile ambacho kilitakiwa kitolewe katika kota ya kwanza tayari mmetekeleza. Kwa hiyo naamini ndani ya mwaka huu tena mtatoa mikopo hii kwa 100%. Katika mambo ambayo tulikuwa tumeyaona na tumeelekeza kwamba yaendelee kufanyika ni kuacha kuwa na vimiradi tena vidogo vidogo. Mwaka jana tumeshuhudia watu wenye ulemavu wakianzisha mradi wa sabuni na wengine sasa hivi wanafikiria kuwa na kiwanda kikubwa cha kuchakata mpunga. Hiyo ndio miradi ambayo tunaendelea kuihamasisha iendelee kutekelezwa. Hatuna sio kwamba tunasema wale ambao wana shughuli ndogo ndogo hazifai, lakini tunataka wafikirie mbali zaidi. Kwa hiyo kwa huu utaratibu ambao sasa hivi umekuwepo katika maeneo mengi na nyinyi naona hapa umeanza kutekelezwa kutoa vifaa, ni mzuri zaidi kwa sababu pesa mtu anapoikamata inakuwa na matumizi mengi. Kwa hiyo pale ambapo anakuwa amekabidhiwa kifaa, moja kwa moja anaenda kwenye uzalishaji. Na kama tunavyojua wilaya yetu ya Mbarali nafikiri itakuwa inaongoza Tanzania kwa kuwa na pawatila nyingi. Na sasa hiki tunachokiona hapa, tunaamini wale ambao wanaenda kumiliki hizi pawatila wanajua kabisa kazi yake ni nini, lakini tuwaombe kwamba sasa pawatila ni kifaa ambacho labda kinabeba tani 1 au sana sana tani 1.5. Sasa ile kujaza mizigo juu ya uwezo wake ni jambo ambalo halistahili. Sawa ndugu zangu?
Ndio.
Lakini tuzingatie yale ambayo tumekuwa tukielekezwa na wale ambao wameviunda vyombo hivi. Service kwa wakati, lakini kisifanye kazi kupita uwezo wake. Naamini kikidumu basi mnaweza mkarudisha mkopo na kikazaa chombo kingine. Kwa hiyo niwaombe, lazima muweke akiba na tuhakikishe kwamba chombo hiki kimezaa kingine ili kiendelee kuwahudumia kimtaji na muendelee sasa kuboresha maisha yenu. Kwa hiyo ni kuelekeze mkurugenzi pamoja na wote wanaokusaidia hapa, tuendelee kufikiria kuwasaidia mtaji, lakini mtaji vifaa ambavyo tunaamini vinaweza vikawatoa hapa tulipo tukaenda mbele zaidi. Kumekuwa na kesi mbalimbali za kwamba watu ukiwapatia fedha kesho tu wanagawana zile fedha zote. Hayo yametokea na nyinyi ni mashahidi. Kwa hiyo kuepuka lile, huu ni utaratibu mzuri sana. Niwapongeze na uendelee.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Mbarali Kivuma Msangi naye alikuwa na haya.
Ni kwamba katika utekelezaji wa sheria ambayo sasa hivi ni sheria rasmi ambayo kwa mwanzo ilikuwa ipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2015-20, lakini mwaka 2018 kukawa na sheria ambayo inatulazimisha kwamba sasa halmashauri tuchangie 10% ya mapato yetu ya ndani yaende kuwawezesha wananchi kiuchumi, hasa wakina mama, vijana na walemavu. Sasa tumekuwa tukitoa fedha taslimu kwa kipindi cha miaka 4 na nusu. Sasa imetulazimu sasa hivi Tuone umuhimu wa kutoa vifaa, na kila jambo linakuwa na changamoto. Baada ya kupata changamoto kwamba wanapopewa pesa wanaenda kugawana, sasa tumeona ule ugumu wa kurejesha vifaa, tumeona safari tutoe vifaa ambavyo vinaonekanika na vyenye garanti. Kwa hiyo tulianza na kujenga kiwanda cha walemavu mwaka jana ambacho kipo hapa hapa Rujewa, lakini safari hii wakaja na wazo vikundi tofauti kwamba wanataka kujihusisha na kilimo. Kwa hiyo tukaona tuwape dhana za kilimo kwa maana ya pawatila. Kwa hiyo tumeanza na pawatila 5. Sasa katika hii pawatila tunajua kwamba ina garantia ya miaka 3. Lakini wakiichukua sasa hivi moja kwa moja wanaleta ajira kwa dereva. Mfano walemavu, akina mama wengi si waendeshaji wa pawatila. Kwa hiyo tukawa tumetengeneza ajira. Kwa hiyo tunaenda katika kuhakikisha kwamba mbali na kuwapa fedha wakina mama, lakini tunaongeza tena ajira kwa watu wengine. Kwa hiyo ndio mnaliona. Lakini pale ambapo mtakuwa mnashindwa kuturudishia fedha, tuna uwezo wa kuja kuchukua kifaa chetu. Na uzuri wa hili ni kwamba hata mwezi ujao tutaanza kupokea marejesho, kwa sababu mafuta mtakuwa mmeweka, oil ipo, maanake inaanza kazi. Kuna kusomba matofali, kuna kulima, maandalizi ya mashamba. Kwa hiyo tumeona hii ni njia nzuri. Kwa hiyo tunawahamasisha vikundi vingi vije na wazo la vifaa. Ndio sababu kuna wengine sasa tunafikiria kutengeneza, kuwapa kina mama kwa upande wa mashine za kukoboa, lakini za kuchakata alizeti. Kwa hiyo hapa tunatekeleza ambayo ni sheria ambayo imekuja kwa wazo la mheshimiwa wetu, rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, anataka tuone hivi kienda kivitendo. Kama mnavyoona, mwanzo ilikuwa ni pesa, tulivyoona madhaifu ya pesa tunatoa vifaa. Kwa hiyo mimi nadhani kama halmashauri tunatekeleza vizuri, lakini ili mulipe, ili tuweze kukopesha wengine. Tuna uhakika kwa pawatila hizi urejeshaji, vijana wetu madereva mnajua mtaani kwamba kwa siku wanapeleka shilingi ngapi, mtapata kwa urahisi na mtaweka utaratibu mzuri ili sisi sasa tuweze kurudisha na kukopesha wengi, kwa sababu kila tunapopata fedha zikirudishwa tunawarudishia tena nyie nyie. Kwa hiyo tunaomba sana mtumie vizuri, lakini muangalie sheria. Madereva muangalie wazuri, kwa sababu kuna sheria kwamba saa fulani isitembee barabara ya lami. Sasa ukienda huko ikashikwa ikakaa kule, sio swala la mkurugenzi.
Wanufaika nao hawakunyamaza, walikuwa na haya.
Gerard Ismail Mwedete. Mimi kama mlemavu na walemavu wenzangu tunashukuru sana kwa mkopo huu. Tunashukuru kwa sababu sisi ni walemavu, tunajua kwamba tutanufaika kwa patila hii, kwa sababu tutaifanyia kazi na tutaweza kurudisha mkopo huo. Kwa hiyo nashukuru itatuendeleza kimaisha sisi walemavu. Nashukuru sana.
Mimi naitwa Josephat Msafiri Mbiki. Nimenufaika na mkopo wa kufanya biashara ya kuchuja, kununua alizeti kuchuja. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kutuwezesha, kwani tulikuwa nyuma sana kwa pato letu. Mimi binafsi nashukuru sana kwa utaratibu uliowekwa na serikali yetu. Asante.
Tazela Ezekia Kadengele ni mkaazi wa Kangaga. Kikundi chetu kinaitwa Walemavu Group Kangaga. Tumeomba mkopo, tuna mradi wetu wa kununua alizeti na kuchuja. Tumeomba mkopo ili tunufaike, tuwe tuna mtaji mkubwa zaidi mwakani, pengine na sisi tutakaporudisha mkopo tukapata vitendea kazi, mashine au pawatila. Tumefurahi sana kupata huu mkopo.
Kwa jina naitwa Margaret Kakwila kutoka kijiji cha Urunda. Mimi ni mwanakikundi cha Tupendane Group, natokea kata ya Malindi Songwe. Mimi namshukuru Mungu mpaka leo kupata hatua hii ya kupewa kitendea kazi.
Majina naitwa Bahati Shabani Nyerere, napatikana katika kata ya Lugelele. Sisi ni vijana ambao tumenufaika na mkopo huu ya pawatila ambayo inaweza ikaenda kutupatia kipato huko kijijini kwetu tunakwenda kufanyia shughuli. Hivyo tunaishukuru halmashauri ya wilaya ya Mbarali kwa kuweza kuona umuhimu wa vijana pamoja kuwawezesha kwa kupata pawatila hizi ili waweze kujikimu katika shughuli zao za kila siku.
Halmashauri ya wilaya Mbarali imekuwa ikitenga 10% ya mapato ya ndani kama mwongozo na sheria unavyotaka na kutoa fedha hizo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kama mkopo. Kwa mwezi Julai hadi Septemba, Halmashauri imetenga fedha za kukopesha vikundi yenye thamani ya shilingi milioni 83,500,000. Asante kwa kuwa mwanafamilia wa BETE TV. Ni kusisitize tu, endelea kutufuatilia kupitia Twitter ambapo tunatumia BETE TV, Instagram BETE TV, Facebook BETE TV kwa habari mbalimbali.